Kitale pia wasafiri walihangaika tangu asubuhi, kwani hakuna magari ya usafiri wa umma, wengine wakilazimika kutembea, na wakati kama huu bodaboda zikiwa zina shughuli nyingi kujipatia pesa zaidi. Kupata basi mengi zaidi na ya kina, tuungane na mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Sana mwenzangu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Huduma za usafiri zimetatizika sana hapa katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya zaidi ya asilimia 30 ya magari katika eneo hili kutofuata sheria zilizowekwa na idara ya trafiki, hivyo basi kuwafanya abiria wengi kukosa kusafiri au kufika mahali ambapo walikuwa wanatazamia kwenda. Ukiangalia nyuma yangu ni abiria ambao wamepiga foleni. Ni mojawapo ya kampuni ya magari ambayo imeitimiza sheria ambazo zinahitajika ili kuweza kukua katika barabara. Na baadhi ya wasafiri katika kaunti ya Trans Nzoia wameweza kuilaumu idara ya polisi kwa utepetevu ambayo imekuwa ikisababisha ajali, na hivyo basi kulazimu serikali kuweka sheria ngumu ambazo imekuwa vigumu kwa wale wahudumu wa magari kuzifuata. Haya ni baadhi ya maoni yao tu.
Kwa majina naitwa Patrick Obara kutoka Matunda. Hata kutoka Matunda kwenyewe nimesafiri kwa pikipiki hadi hapa kwa sababu nina shughuli yenye ambayo niko nayo Kapenguria na ambapo ni lazima nifike. Na kulingana na sheria ya Kenya hatukatai upande sana inaumiza wananchi, haiumizi tajiri, haiumizi mwenye gari. Mimi Kenya ambacho ningeomba serikali vile wanavyosema maajali, kama wangetaka kudhibiti upande wa ajali wangeweka mambo ya speed governor peke yake, hiyo ingesaidia kwa upande wa magari.
Ni mkulima.
Lakini mambo ya saa hii unakuta kwamba askari kikutana na gari anataka atoe visababu zenye ambao hazipo. Ukikosa kutoa pesa na unapelekwa ndani, na unaweza ukakuta kwamba gari imehitimu kila kitu, lakini unakuta kwamba askari yeye anataka atafute tu namna ya kukupeleka ndani au ya kukunyanyasa, ambapo imesababisha saa hii madereva wengi wameogopa hata kwenda kwa barabarani. Unakuta kwamba gari iko sawa, lakini mtu anahofia ya kwamba atasingiziwa na apelekwe ndani. Kwa sababu serikali yenyewe ilitangaza juzi ya kwamba watu watakuwa wengi kotini, ambapo wanajua kwamba kumbe kuna watu wengine wanakamatwa bila makosa.
Majina ni Kababa. Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali kwa Matiang'i. Atuoneshe gari moja yenye imehitimu, sababu walisema tuweke laini mzima, sasa hivi wanasema nusu nusu. Ukienda kwa askari anakuambia uko na makosa ingine, makosa yenye hakuna. So makondakta na madereva wanashikwa bure. Raia hadi unaona wanaumia.
Mimi sasa Kwa majina naitwa Lazarus Juma.
Musa Juma.
Mimi kama conductor na mimi mwenye ninajua hii hali vile ilianza tangu mwezi ianze, kuna process ya kushika hizi vitu. Ukienda kushika, ukienda kufinya vidole ndio upate good conduct, ina muda wake. Ukienda kushika P nini hiyo patch ina muda yake. Sasa unaweza kuwa umeenda barabarani umepewa hiyo barua ya kushika badge ya waiting, polisi anakushika. Sisi tunataka tujue anakushika na vitu ziko njiani zinakuja, hazijafika. Usipompea pesa lazima tu akushike. Sasa watu wengi wana vitu lakini hazijafika. Mtu kama huyo anastahili kufanya kazi ama hafanyi kazi?
Mimi naitwa Wambua na niko na maswali machache sana kwa Waziri Matiang'i. Nauliza, hii sheria imeanza kufanya kazi saa hii kwa ajili ya festivals ama festivities ama ni kwa sababu itaendelea? Kwa sababu hii sheria imekuwa na iko ikifanya kazi. Tunauliza kama Januari hii sheria itaisha, maanake sherehe zitakuwa zimeisha. Swali la pili, hawa wenye wana supply hizi gadgets za speed governors na mishipi, tangu upeane hiyo notice wameship lini mpaka wakaleta sasa ziko? Isn't this not a cartel yenye ilikuwa inangojea mweke sheria waweze kuchukua pesa kwa wananchi?
Mimi leo nashangaa venye nimekuja asubuhi hakuna magari. Kwanza kazi yangu leo imeharibika, kila stage ukienda hakuna gari. Mimi nilikuwa naonelea mambo ya magari wangewapea kama muda kiasi watu wajipange. Si ati venye wameanza tu kama hii mwezi moja kazi imeharibika kila mahali. Mimi kama mama machungwa leo sijui penye nitakula leo.
Wenyewe wanasema wanahitaji muda zaidi ili kutimiza sheria hizi, japo ni sheria ambazo zimekuwepo kwa miaka na mikaka. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.